Is it true mtu aki workout deki you shrink?
So I want to take us through because all things you said through experience about marriage, all that can happen. So what the mistake when it comes to relationship, umeoa, makosa inakuwa kubwa ndani kwa ndoa.
Makosa ni relationship.
Makosa ni relationship.
Yeah.
Oh.
Because sasa wewe utoke Karen uende uchukue mtu wa Kayole. Si atakufinish.
True. Anakwenda shida zake zote za kwao.
Zote na ataleta watu wa kwao wote. Sasa Karen atakaa Kayole.
Sasa
Tell me how much of a loser your father has to be for him to throw the firstborn all the responsibility that is his. That is his, that's his responsibility.
na nilikuwa nataka,
Bali aende ajiue. Anakama anakuwa anaongelesha mtoto wake anamwambia chukua mtu huyu fanya hii na yeye na yeye. So 10 eggs a day. So 6 in the morning.
yeah. No, for you are starting, just have 6 eggs. You're starting.
So I take 2 or 3 every morning.
No, you're supposed to have, let's say, your first meal.
But I fry them.
You fry, okay, you can fry. Which one uko sawa? Just fry, you can fry, let's say 5 eggs in the morning. Let's say na oats, then na maziwa or coffee, whichever iko sawa na wewe. That's the first one. The second meal is supposed to have minced meat na rice. Then the other meal you can have minced meat and rice, or minced rice with chicken or fish.
I like the mincemeat part.
Yeah.
So mincemeat and rice.
For me, I prefer even minced meat. Yeah, at least four, try to have 4 meals per day. But heavy meals. Yeah, and you see for yourself, yes.
5 eggs.
Just I say, try for
So how much is your budget for food every month?
food. Food is very, I can never budget because personally, when I eat 10 eggs per day. So in the morning when I wake up, I have 6. Then lunch, saa nne nakula another 4. Na ngwashe, mimi napenda ngwashe. So that's almost I eat. Yeah. But when it comes to is almost the budget tulifanya last time ilikuja almost ka 35 ka 40. For just kodishi.
Peke yako kwa dish.
Yes. Weka hapo hivyo unafokule, let's say for me, nakulanga nyama kilo moja per day, 1 kg per day. So naipika,
Hiyo ni so nane.
tunaigawanyisha. So alafu napika mchele kama ni kilo naigawanyisha kwa nini. So that's it.
So for you, food is life.
Food is life. I think for everyone, someone who's taking it serious to your body or you want to grow, food is everything.
Interesting.
Yeah, food is everything.
I eat very little.
Food is everything.
Yeah, mi hukula hivi kaa kuku.
Ah, hapana. I think if you are very serious as a unakuwa mwili poa kunywangi chai. Chai wewe na chai mnakuanga hivi. You don't count chai ni kama breakfast yako.
So breakfast lazima mayai.
Lazima ikuwe na eggs. Chai hapana, chai because chai kusaidia anything. But hiyo ni culture ya Africa, watu wamezoea Kenya.
Yeah, lazima ukunywa kachai.
Lazima kunywa kachai. But as a normal nasemanga the first meal ndio muhimu sana na kushinda ya pili.
Okay.
So ukihave mayai zako seme sita, ukule na ngwashe na maziwa, you're good to go. Then second meal ukuwe na mchele na rice na minced meat, you're good to go. Because kuna carbs na protein. So every meal inafaa kuwa na protein na carbs. So unajaribu ku avoid fat, the best way ukitaka kugrow kama wewe, grow poa, kule nyama ya mafuta. Because ni lean fat. Ndio. Haya.
So ulikuwa umeniita huku.
Haya, sawa.
Tell us, what are we doing here today?
So we are here at Katasite Body Fuel, located at Eastleigh Gym Ushirika. Yeah, and today I just invite you. We're going to do a very quick workout, a back workout for 3 workout. So each them is going to do 2 set to 3 set, 15 reps.
Why did you invite me?
You are the one of the guys who's honest with the people. Tutakaa chini and talk about that because there's so many things you said on your channel that can happen. And you never, you are very real. Unaambia mtu, if you don't like it, go
Go to your nyanye.
to nyanye.
Go cry to your nyanye.
Go cry.
Yeah.
But you find most people who create content, they are very afraid to say something. Because they are very afraid, sitapata copyright. I'm going to sijui sitapata hii, hii ita happen. They're very afraid. So kuna ile kasako fulani, even yeah, juzi there's something nilikuwa na launch Vera ya matiti. Na nikapata wanaume wameenda huko.
This is what bullshit.
Oh.
Yeah, and she's launching new tits.
Those new tits.
Nika ku launch, nimenyoma fudi mukambash sato.
So hebu imagine ni mwanaume anaenda. So hebu imagine.
Na hata Frank alikuwa huko na hizo muscles, misuli.
So
Sasa hata ungeenda.
ah, hapana. Kuna vitu, so hebu niambie mtu amekupiga, "Hey, Kibe."
Wapi? Na launch titties.
Na launch my boobs. Bullshit.
So that's bullshit. Those are the things for me I like about you. You're very honest, and if you don't like it, go to your nyanya.
Go to your nyanya.
So we're going to start.
I'm a fuck yourself, yeah.
Fuck yourself. We're going to do a quick workout.
Yeah. So what do you have planned for me?
The plan, we're going to start with that pull down.
Endelea, endelea.
So that pull down, we're going to two set, then do another two set of Yeah.
Pull down. Oh yeah, let's see how we do this. It's a long time since I did this.
Hapa hivi. Just hold,
Hapa. Ah, umeniweka weight light sana, bro.
Chin up.
Niko down lakini siko down hivi.
Haya.
Haya.
Haya, twende. Let's go one. Then and two. And three. And four. And five. And six. And seven. Eight. Nine. And 10. Give me two. Two more. One. And two. Sawa. Hivyo.
Wow, very nice, very nice. Uh-huh.
No.
Oh, yako wewe, fanya zako wewe. Uh-huh. How is that weight?
Light?
Umbwa wewe. Can you pull this? You probably can. Yeah, you probably can. Come try. Yeah, rudisha hapo pale ilikuwa.
Rudisha hapo.
Come try tu moja. No, come and try. Don't be a puny.
You can try.
He wants me to look like a pig.
Bro, I can lift that.
You can?
I can do it, yeah.
This is 115 pounds, that's a lot.
That's not a lot. Just for warm up.
That's for warm up.
You're doing only for only 12. Hapa hivi, shika hapa hivi. Hapo. Haya. You go. Let's go on.
I'm not seated.
Just sit. Okay, let's go on.
Yeah, you see?
Let's go. 2. And 3.
Yeah, bro, you got hands, my guy.
4. And 5. And 6. And 7. 8. 9. And 10.
Two more.
Two more. 1.
Yeah, breathe.
And 2.
Very nice.
Oh, another one.
This guy got, yeah, he has more in the tank, my guy.
Aya, your second set.
I do my second set. Very nice.
One. Nice. And 2. 3. And 4. And 6. And 7. And 8. 9. And 10. One more. Two more. Two more. 1. And 2. Nice. Nice.
Peace.
Then back.
So kuna technique buda.
Si nikuzoea? Haya. Haya, tuna one. Hapo then urudisha juu. And 2. And 3. And 4. And 5.
So inasaidia muscle gani?
And 6. Lats.
That's Huh?
Mgongo. Mgongo.
Part gani ya mgongo?
Hapa hivi.
Ah. You know, laterals.
Eh. Unafaa kuwa na wings. Unaona kutembea nguo inafura.
Ah.
Eh?
11.
Haya, that's it.
Eh, Waweru yuko wapi? Ha? Bro, huoni? Lakini wewe umekuwa ukiworkout sana wewe. Hey, this Negro. Ongeza weight bana. Patia lightweight hapa hivi nafikiri mimi ni nani? Think I'm a puny. Let's go, let's go.
Haya. Na second set, acha nitoe hii. Niweke 10. Let's go 12. 1 and 2 3. Achia uti nyuma kabisa. Hapo. And 4. And 5 6 7 strong. Go. 8 9 and 10. Give me 2. 1 and 2. Nice. One more set. Ya mwisho.
Ah, very nice, very nice. Unachekiaje? This is what your girlfriend wants to see. This beautiful face here. Eh. Twende. 1, 2, 3, 4, 5. Ando wase wanatudinyia madema hawa. 6, 7, 8, 9, 10. Two more. 1 and 2. Very nice. Very nice.
Ah, enda kwa mwisho.
Last set, eh?
Na yako ya mwisho.
Hey, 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 hey. This is 25.
Yeah. Set yako ya mwisho.
Let's make it look beautiful.
That's 1. Nice. And 2. 3. 4. 5. 6.
6.
So 7. 1, 8, 9, and 10. 1, 1, and 2. You're done. Ah, one more workout tumalize. Then hapo. 12. Ah, twende. 1, hivyo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Two more. 1 And 2.
It's a lot harder than I thought. A lot, lot harder.
Wewe uko hapo? 20, 20.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Wow.
Toa hiyo. Tunaona ingine. Ya mwisho tutaongeza.
Ya mwisho sio?
Hii ni ya pili, then bado moja.
Oh, okay.
1, 2, 2, 3, and 4, and 5, and 6, and 7, 8, 9, and 10. 1, last one, and 2.
Ah. Nilikuwa nafikiri tutafanya exercise moja.
Eh?
I thought we would do only one exercise.
We're doing 3 exercises, we're done.
I was wrong, my nigga. Huko kuna madem?
Eh?
Hakuna madem?
Hii ni ya wanaume peke yake.
Ah, that's a good selling point.
Jua? The reason why I decided kuweka hivi, they prefer only men to train here.
Otherwise, this is an only man gym.
Body Fuel Eastleigh.
Ati
Located Body Fuel Eastleigh, located Ushirika Ndogo.
Only man, hapa utaona dem. So hakuna distraction. Ni aje? Mama.
Mpikie.
Itakuwaje? Ndio hiyo sasa. Only male.
Only men.
Only men coming to this gym. No distractions. Hapa kila mtu yuko job. That fucking very nice.
Ah, set yako ya mwisho.
Mbona niongeza weight bwana, bro?
Sasa set ya mwisho.
Una expect nibebe dem yako aje ujioni? These hands will be gone.
Ah, shikia hapa sasa. Hapo. Ah, twende. 1, 2, 3, 4, and 5, and 6. Come on, 7. Na wewe? Twende. 8.
Eight.
Na wewe? 9 and 10. 2 more. 1 and 2. Nice.
Ay, ay, ay.
We're done.
Ay, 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 ay. Fuck. Fuck. Ah. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
We're done.
Very nice. So hii inatengeneza muscle gani?
Back. Hapa hivi. Unajua? When it comes to back, kuna upper back, lower na katikati. So you need to eat all back, live and large. That's what kutembea. Unafaa mkono pala mtu anatembea hapa hivi. Mkono umefura. Kuze hii nyama. Unafaa uweke.
Ni vile nimevaa jako mungeona hiyo nyama lakini ime expand tangu nikuja hapa. Is it true mtu aki workout DQ shrink?
Ah, hizi. Inakuanga hivi. Msee yako mkubwa na msee mkonde The more kwa mkubwa, mapaja na kwa kubwa, lakini the same same size, but mse mkonde juu ni mkonde yake inakaa kubwa.
Ah, so ni perspective tu.
Eh, ni perspective. Bwana kuna kitu chingi. The same same thing inakuwa.
Ah, okay.
So That's hiyo story ya jaba.
So it's not true.
Unasema was a very quick
Ah, hata umeiona.
ilikuwa
Ah, hii inaitwa fast grow. Eh.
quick back workout.
Eh.
So from there we're going to sit down.
No, we're not doing any more workout. We sit down.
Yeah, we sit down. From here we're going to sit down and have us some chat.
Yeah.
And what do you advise for men?
Yeah, let's drink some water. Let's go. Let's do it.
So
Yeah.
what was your mission when you're starting your podcast for men? Because you talk a lot about marriage. Because ose wanaume siku hizi wamekuwa mapiuni. What is your mission?
Mimi unajua nilijiona nikiwa piuni. Even in my marriage na hizo siku nilikuwa church kila mahali. So kujiona hivyo, that's when it became ni ile kitu nasikia nikaa ku work out.
Okay.
Wewe sema mission yako ni gani?
True.
Yeah, sometimes it just comes from character development.
Okay.
And I've always thought that I've always had something to say. So it just happened that I was character developed in marriage, in relationships.
Okay.
So hapo nika fail kabisa, nikasema hapo kwa kufail, hapo ndio tutaishi. So nikaanza kubonga na hata audience yangu ilikuwa ndogo sana. I had a very small audience. I never thought I would have any impact.
Okay.
Nilikuwa najua tu mimi ni kubonga takubonga.
Kubonga tu.
Eh.
Unajisema.
Bro, nibonge tu stories zangu. So hata most of the stories that I talk about are my stories.
Is your experience.
My experience, what I passed through. Yeah.
Okay. Because if you look at audience yako ilikujenga ikapanda ikafika almost 4,700,000 subscribers.
470 something on YouTube.
Yeah, and 70. Yeah, yes.
Yeah, almost 500.
500.
Yeah.
Yes.
But on X, I'm on 850.
Okay.
Facebook, I'm on 780. Instagram, I'm on 400 and something. I don't know.
Okay.
And TikTok, which I'm not active, I'm on, I think, 150. Yeah. So numbers are there.
Okay.
Numbers si kitu kubwa.
What do you think most men they go wrong when it come about relationship? Nini wanafanyanga wrong?
Ni kutaka relationship.
Okay.
As long as unataka relationship, you're wrong.
What do you need? What unahitaji nini?
Unahitaji relationship ya nini? Inakuongezea nini?
To have a family.
Why?
I think hiyo ni culture inakuanga ya Kenya wamesema ama Africa you need a family. So buda yako because there's a time where you Z.
Buda yako amekuachia biashara? Alafu sasa family inatoka?
So what do I need to do?
If your dad is a failure, na hajakugetia wife. Sasa family ni ya nini? Family is business.
Okay.
And if your dad is not in the family business, how can you be in the family business?
Okay.
So budako angekuwa ako na akili, angekuwa na biashara, angekuwa asha kuingiza kwa hiyo biashara. Sasa ungekuwa una hustle vile una hustle.
Kweli?
Ehe, na angekutafutia wife. Na akupatie mali uanze maisha yako. Sasa wewe, how old are you now?
Right now I'm 26.
So at 26, before you find your way, how many years is it going to be?
It take almost 5 years, 10 years almost. Even it depends.
Hata sasa bado huko.
Bado.
So it will take you another maybe 10 years ndio uanze kushikanisha.
Kushikanisha.
But ukijiconfuse saa hii, uanze mambo ya family, then you can kiss all this goodbye.
So what can you tell a young person who is growing up, mwambie you need to do this through your experience umelearn kwa maisha yako?
Just focus on yourself. Focus on making yourself a better man every day. Focus on improving your financial situation.
Okay.
Focus on building upon yourself. Wachana madem, wachana na watoi. Hizo ni vitu useless. Focus on building yourself, because once you build yourself, then everything else is added on to that.
But they say utazeeka when you are 30 or 35 you need a family or you don't utakuwa mtu mzee na una kitu.
I'm 49. Mimi sina wife kwa hao.
Kweli?
Eh.
But you have a son.
Nikitaka kaa hivi na makei nimeweka hivi na shuta tu kwa nyumba, hakuna mtu ananisumbua.
Siko na kijana.
Nikitaka saa hii nitoke kwa niende nilale Nakuru leo. Natoka saa hii naenda na sipigii mtu simu. Hata si lazima nirudi kwa hao. Naweza toka hapa hivi niingie gari niko Mombasa. Yeah. So that freedom is what I had, and then I got into marriage, and then I didn't have that freedom. Then I got out of marriage, and I've been working on getting that freedom ever since.
So I want to take us through Because all things you said through experience about marriage, all that happen. So what the mistake when it comes to relationship, umeoa, makosa inakuanga kubwa ndani kwa ndoa.
Makosa ni relationship.
Makosa ni relationship.
Yeah. Mwanaume hafai kuwa anachase vitu kaa hizo.
Okay.
Makosa ni relationship. Relationship ni ya nini? What is this need inside you that you must have a relationship?
You need someone atakupatia dash.
Today you can get anywhere.
That's exactly you are getting married.
No, but there's no potential in marriage.
How?
Ah, hauna mabesti wameoa?
Niko na best ameoa.
In marriage is where sex goes to die.
Okay.
So people who are having the least sex with their partners are married people.
But I believe, okay, for me, I think when you have marriage,
It sounds like a good idea. Na young men like you mnaenjoyiwa, mnaambiwa, ah, we marry alafu ndio uko na kitu yako, kapochi kako utakuwa unadinya kila siku.
Daily, eh.
Eh, uongo. Hiyo kitu last 6 months.
6 months.
6 months ushaboeka nayo senye.
Na kama unakaa msee for 10 years or 20 years on forever, how?
6 months umechoka nayo senye na sasa unaanza kutafuta nje. 6 months, bro.
6 months.
Na hiyo 6 months ni kama unaichapa daily.
Unachoka nayo.
Bro, hata 3 months ni mob. Mtu uchoka na senye. Because I mean, nikaa kuniambiaje? Sasa wewe Haka, umekuwa ukiwork out for the last how many years?
10 years.
10 years.
Yes.
Umework out kwa hii gym peke yake?
No?
Na nikakwambia Haka, wewe una work out lakini you can only work out in this gym till the day you die. Utaitikia?
Itakuwa ngumu because the new gyms zinakujanga zina development, the machine.
Machines mpya, technology mpya.
Exactly.
Hata wewe umebaki hapo na kimadhake yako hapo umesema ni wife. Kimechapa ameanza kunona kwa keja.
But
Alafu sasa huwezi angalia nje juu umemarry. Pia kuwa serious. Mwanaume ni options.
Okay.
Yeah. So when you take away those options from yourself, you're fucked.
So as a man, what do you need in life?
Just work on yourself.
Okay.
When you wake up every day, work on making yourself better. Put some targets for yourself.
Okay.
Say, my target is this and this. Wanaume sisi ni watu wa challenge. We thrive on challenges. So you put a challenge for yourself. Useme, okay, sasa hii mimi niko na kgs ngapi? I'm 80. I want to add some muscle.
Okay.
So between now and December, I want to make sure hii mkono yangu kama iko 12 nataka ifike 14. You put challenges.
Some inches.
Useme, I will not have sex for the next 150 days until I do this and this. So you focus your attention on something, you achieve it. When you achieve it, put another target. Like now, let me tell you. Right now, I'm about to launch a coin.
Oh, wow.
Yes, I'm about to launch a coin. It's going to be the biggest coin in Africa.
Wow.
There's not been a bigger coin than the one I'm launching.
Okay.
So nimejiwekea target. Kasema target yangu ndio hii, and because of hii I have to sacrifice this, this and this. So nita sacrifice hawa, nita sacrifice hii, nita sacrifice hii. But ukiwa kwa marriage, hizo ni ideas huona huko nje. Because kwa marriage huwezi sema hautadinyana.
Okay.
Because wife akijua umesema hautadinyana, atakuforce umdinye.
How?
Huh?
Atakuforce na dick ni yako?
What do you mean?
It's my dick. So you can't force me to have sex with you. And
You see, the only way a man you can stop yourself from having sex is if you're not in a sexualized zone. Lakini sasa wife yake mnalala kwa kitanda moja. Asubuhi anaamka anatingiza matako, amevaa dera ama amevaa nini, na anajua umesema hutaki kumdinya. Hey, wewe umbwa ni.
There's one thing actually we learn from through my friends. Unakonga mpata mtu ameoana but kila mtu analala kitanda tofauti ama room tofauti. Why?
Ah, hizo ni upuzi. Bro, wacha nikwambie, usidanganywe na mtu. You're still young. You still have a lot of future ahead of you. Don't kill your future by seeking the trauma that is inside you.
Okay.
Because many, many of the men, when they're thinking about getting married, they're always thinking of their mother.
True.
So they're thinking of, how can I get my mom in a house like this, but someone I can sleep with?
Oh,
So someone who can cook for me, clean for me, and raise my kids. These are dreams.
Okay.
They don't exist. Hizo dreams exist as long as hujaletewa dem na budako. Then you'll make a mistake.
You're making a mistake.
You will marry your mother.
Because you find unatafuta, okay, I think ni kitu nikuja nikauliza one of my friend, unatafuta dem, unang'ang'ana, then like you're planning to have sex with someone, you have to transport, kumlipia kila kitu, and then of the day unakuja kuchoka.
Aya, let's do single versus married. Okay?
Okay, yes.
If you're a married guy, ukienda home lazima utumie do.
True.
Chakula, watoi, nini, kila kitu. Na wife anataka vitu zingine. Mimi siko married, nataka kudinya dem.
Yes.
Because wewe unalipia kudinyana through marriage. Mimi nalipa dema achukue taxi akuje kwangu.
Akuje kwako.
Kama kuna pombe tutakunywa pombe iko. Hata kama ni chrome. Whatever it is tunakunywa, whatever food is tunakula, tunadinyana, anaishia, anaenda, mimi nabaki na akili yangu. Hajachukua akili yangu akaenda nayo. Lakini sasa wewe kwa nyumba uingie na wife yuko hapo anataka kuongea. Akili utatoa wapi? Where shall you get a brain? So the thing about young men is stop focusing because it's trauma. Trauma is one which makes you think you should get a woman in your life. Stop focusing on that bullshit. Focus on what it is that you can do. Build yourself. Like now you're already in this fitness zone.
Industry.
You should be thinking of your empire.
True.
Yeah, like I should be thinking, mambo ya mademu achana nayo. You should be thinking of your empire because mademu ni kudinyana tu.
Hakuna kitu
Utafikiria, hey, I want Haka Fitness. Ati?
Hakuna kitu kingine na kuofa.
Nini?
Just ni ngono peke yake.
Nini ingine?
I think, yeah, there's nothing else.
Kama sasa level yako demu unachukua anatoka wapi?
Yeah?
Level yako demu unachukua anatoka wapi?
So inalingana tuseme Huku ndani Islam.
Anatoka huku. Huku ndani eh. Huku ndani demu anakuofa nini?
Nothing.
Poverty. Yeah? Eh, uende Umoja nani? Hizi ni poverty. So you're getting poverty sex.
What about these people they say you have to get someone to start with, mgrow pamoja, mkue pamoja?
Nani alisema hivyo?
They say that you need to look for someone who's going to Be most people out there.
Who said?
They say you need to
So show me somebody who said it and they're successful in the relationship. Au wote husema wewe ona every 2 years wamewachana. Ukiangalia au ma celebrity wote Kenya.
Okay, that's how I was going to ask. They think ulikuwa wakati ulikuwa US usema most celebrity wataachana, and if you look at right now, some of them wameachana.
Na wengi wamekataa, the ones who hawajawachana ni juu wanajua mimi na exist. Nikadedi leo wanawachana wote.
So hiyo wakati ulikuwa unasema hivyo, ulikuwa unasema through experience or through you see what they are doing?
I mean, you see, you have to learn the female nature if you're in the industry that like I am. So when you learn the female nature, you can see when a woman is playing a guy. Because women play us. We are clueless when it comes to dealing with women. So once you learn the female nature, then unajua madem vile ufikiria. Ni kama usha interact na poko yote?
Yes.
Ukiangalia relationship ya mapoko na maparking boys. Ushaiona? Au ungeonekana ni mabest. Mapoko parking boys. Mapoko wasi wa Uber. Au ungeonekana ni mabest because wanajua Wanajuana.
Wanajuana.
Umetoka kudrop huyu dem hapo ukampick tena unamdrop place ingine.
Ukampick tena. Place ingine.
Sasa wewe utamwamini useme huyu ni this is the love of my life?
No.
Lakini wewe umeletewa she's the love of your life. Na ujue amekaa na ondoo ya engineer. Hey babe, you're so wet. Wet. Na Kibe ametoka hapo.
Ametoka hapa ndani.
Na amepiga ka dry. Amewacha kila kitu. Sasa wewe unaenda unapata zangu ziko hapo. Utakuwa na meza antibiotics mpaka udede. So this is just female nature. Yeah. So ukiangalia female nature even ndio huwa. So sisi ndio hufanya blunder to expect too much from women.
From them. Okay. So as a man, what do you like? That's I asked you before. What the mistake you made through your marriage? Ulikuja ukasema, "Hey, hapa kaa Kibe nilichoma. Kwa hii ndoa nilichoma vitu mingi."
Hata sikuchoma kwa ndoa. Nilichoka.
Ulichoka.
Nilichoka.
Mbona?
Nilichoka kuwa na mtu mwingine kwa kichwa yangu. I got tired of having to explain myself. I'm not that kind of guy. So mimi sipendangi hata kuulizwa maswali. Hata dem hafai kuniuliza maswali. Dem akiniuliza maswali mimi kasirika. Because unauliza maswali za nini? Where are you from? Imagine mtu anakuuliza umetoka wapi. Mtu kuna makende zako na nyumba ni yako. Na mtu ako na guts za kukuuliza umetoka wapi. Do you understand what I'm saying?
But she care about you. That they say, "I care about you, so I have to ask you."
See, Listen. Listen, women don't care about men.
What they care.
Because if you go to court today, cases zile zimewekwa na madem ni mob. Including mimi nimewekewa kesi ya child support na hizo vitu zingine.
Yani,
So women don't care about men. Don't lie to yourself. Women can never care about you. They care about what they feel. Instantly, their feelings instant. Ndio kwa maana mwanamke anaweza chizi aanze kuvunja hizi dirisha hapa. Na after 5 minutes atakuwa amerudi back to her senses.
Sensitive.
Wewe fanya hivyo uone vile tutakupeleka karaa. Hata tunakuua.
Through.
Yeah, because women care, the only thing that women are loyal to is their emotions. They're not loyal to their children, they're not loyal to men, they're not loyal to anything. They're only loyal to how they feel at that particular moment.
Can you be rich when you have in marriage? Unaweza kuwa rich?
I mean, riches have nothing to do with marriage. But it also depends on the kind of marriage that you get. If you look at juzi Gideon Moi, mtoi wake amemarry. Yeah? You saw that wedding. Nataka mwende uangalie kama unaweza weka hiyo wedding hapo weke. Nataka muangalie hiyo wedding mniambie kama mnaweza afford wedding kaa hiyo.
Sasa ataweka.
Na uniambie kama alienda akachukua demu Kayole. Alienda akachukua mtu yuko level same na yeye. So the riches are marrying into riches.
Riches.
Poverty is marrying into Yeah.
poverty.
And what does poverty produce? More poverty.
Poverty. Oh, okay.
You see?
Okay.
So get yourself to a level where you're interacting with people who now have raised their kids the right way, and you guys can have a discussion about your children. Useme, "Ah, sasa mtoto wangu anafika 18 next year. Unaonaje? Ah, tungoje miaka 2 alafu tutafanya wedding hapa na hapa na hapa." So those two are not in love. They're in business.
They're in business.
because of family.
Oh.
Because sasa wewe utoke Karen uende uchukue mtu wa Kayole. Sasa kufinish.
True. Anakwenda shida zake zote za kwao.
Zote na ataleta watu wa kwao wote. Sasa Karen atakaa Kayole. So you cannot do that. So it has to be business. If it's not business, then there's nothing you're doing with this woman.
So you have to marry someone who mnaenda mnalete someone.
It has to be business. It has to be from your father. Are you understanding what I'm saying?
Oh,
Marriage is family business. Because you're expanding the family. It has to be from your father. Your father has to have handed you over something for you to marry. Kama Wamasai. Wamasai hupewa ng'ombe ndio wapeleke wapi? Kwa dem.
Kwa dem.
Eh. Na huyo dem amechaguliwa na family na budake na mabeste zake.
So is exchange.
Si wewe ati ulienda ukambao ukasema nataka dem. Chizi ni.
Kwa hivyo ni exchange. Marriage is a Is a business.
Marriage is a business. Yeah, so does it make business sense? Sisi tuko na hii kampuni au wako na ile kampuni, tuna merge, tuna come, tuna build empire na tuna produce watoi.
And why when kwa mfano mwanamke akuwa amesoma sana na mwanaume hajasoma, mwanamke obvious demu atasema huyu mwanaume hajasoma, itakuwa mwanamke atakuwa very crowd sana, atakuwa makelele mingi sana kuliko. But ikibadilishwa, mwanaume amesema demu hajasoma, no one atajua.
Yeah, because wanawake unajua kazi yao ni ku get ball na ku raise watoi. So hata kama hajasoma and she can get away with it. But dem kama amesoma atakusumbua. Na wewe hujasoma atakusumbua. Hata kama amesoma na umesoma atakusumbua bado. So the people who do that lazima wakuwe na ile backup ya family. Family lazima ikuwe ndio moral backbone of the relationship. Ndio dem akijaribu kuleta nyef nyef, unaweza mrudisha kwa budake, mwambie budake, hebu bongesha mtoi wako. Na budake si anajua kunyorosha watoi wake. But bila hiyo background ama hiyo backbone ya family, then wewe na dem amesoma, ah, huyo dem atakudinya. You turn into a drunkard.
Mfano unasema kuna kitu unasema ngati kuna hawa vijana wamelelewa na baby mamas, Single mamas.
Single mama.
Why do you say that?
Because women don't know how to raise children by themselves. Yeah. Women, like now, let me give you an example. Nikiwa class 7, nilikuwa nataka, kulikuwa na hii craze imetokea. Hiyo craze ilikuwa inaitwa Ray Parker. Ilikuwa inaitwa Ray Parker Junior. So you grow your hair, alafu una brush hizi nyuma kabisa. Ina come down hivi, nywele mrefu. Alafu hapa mbele unaichapa sasa.
Yeah, kana stand
So unaichapa hot comb inaenda hivi juu.
ile Kofia inakuanga sasa ile kunene inakuanga.
So unaichapa, so lazima uchape hot comb. So siku moja nikaenda nikaambia mama nataka hii hairstyle. Mama, buda hakuwa around. Buda alikuwa amefungwa miaka 3.
Okay. Utatuambia hapo
Yeah, hiyo achana nayo, it's not important. Hiyo ni yake, yeye ndiye alifungwa. Yeah. Akachapa mama akaitikia ile kitu namwambia. Buda angekuwa hapo ningechapa maubare ni aje. Unataka kufanya nini nywele? Lakini mam, nilimwambia mam nataka kufanya nywele. Akaniambia kama ukae hapa chini. Na nikakaa na akani hot comb Homo.
Yeye mwenyewe.
Eh?
Yeye mwenyewe akakutengeneza.
Madhangu. Akachukua, siku hizo hakukuwa na blow dryer ama zilikuwa expensive sana. There was something known as a hot comb.
Kikombe ulikuwa unaweka.
Si kikombe, a metallic kichanuo ya chuma. So unaweka kwa moto, inashika moto, alafu unapaka nywele Vaseline. Alafu sasa unafanya sss, sss. Hiyo siku hiyo nikaingia chuo nimepiga nikakaa kamsenge kata sio fu.
Upiga Kata sio mama.
Kata sio my mom. Because mamangu hata she's going to feed my ego. Yeah, she does not direct me.
Whatever you say, just do it.
Whatever you say ni kama Chat GPT. Whatever you say inaongezea. Unataka hivyo tuongeze. So women are going to lie to their kids, they lie to themselves, they lie to everybody around them. Na kwa maana mademu nono au kakidanganyana vile wame lose weight.
Na leo nakaa fiti. Unaangalia demu unasema shi. Check yao. So women feed the ego, which is very dangerous for the growth of children. Children need to grow up with a structure. They don't need to be told yes every time.
They sometimes you say no.
I mean, most of the time is no. Yeah, because the kid wants what they want. They want what is fun. So you have to balance the kid out. So that's where the father comes in, to balance out the nonsense of the mother. Yeah, but by herself, she's cheki Kinuthia, this cross-dressing motherfucker.
I can see.
His mother bought him the clothes.
How?
Ah, bro, what are you saying? Mother yake ndio alimpeleka akamwambia kagakogore nguo. Oh, hana tani. You're beautiful. Akemeza mpaka sasa amechukua mannerisms za mother yake kabisa.
But it's the boy.
Wewe ndio unajua hivyo. Kama sasa mother yake ameingiza spirit yake ndani ya kijana, how can he be a boy? How can he be a boy? Everything he does, he does like his mother. He's aping his mother. Hata size yake ni kama ya mamake. Bro, ukiona ukisimama na mama yako unaweza feel ni sisters. So women feed the ego, which is very dangerous for the development of the child. Because the child needs structure and discipline. Mtu hawezi kuwa anasema anataka kulala saa 4, unaacha lale saa 4. You see what I mean?
Okay.
Ah, wachana na yeye. Wamadha ndio enda chuo kuzusha juu mtu amepigwa.
Si wazae.
Mi buda alisikia nimepigwa akakam chuo. Ndio adili na mimi huko chuo. Because haizi imagine naweza kuwa nimefanya upuzi gani hiyo.
Amekuja kukutetea, amekuja kudeal na wewe.
Haizi imagine umefanya nikam chuo. So akam kunitetea. I am the victim. I'm not the victim. I am the one who's a criminal. So yeah, so women raising kids, and you'll see the kids who are raised by their mothers tend to be very violent. They tend to be extremely emotional.
True.
And Hao ndio wamejaa Kamiti saa hii.
True, I agree.
70% of Kamiti imejaa watu wametoka kwa single mother. Please do that research.
What?
And I'll tell you, probably 90% of crime is also done by single mother. Na ndio kwa maana unaona chuo zetu saa hii wataendelea kuchoma shule juu single mother. Uhomo itaendelea kuongezeka, single mother. Crime itaendelea kwenda juu, single mother.
Mother.
Because wewe huwezi fanya crime na budako ajue.
Yeah, because I remember mzee
Aje? Ati budako ajue umefanya kitu.
Mzee wangu kutoka shule umechapwa.
Atakuua mwenyewe. Asema mimi I'll kill you myself.
True.
Yeah.
Mzee wangu alikuwa anatoka shule, sijui umefanya kitu fulani, baada ya kufurahisha ama kuambia sijui pole, makofi.
Hapo hapo.
Eh.
Na sasa wewe, so you see, when kids are growing up, their authority should be their father. Everybody else is under their father. So it should be the father, the mother, the teachers, the nanny, wote. But the top authority is the, not parent, father.
His father. Father.
Not parent.
Not parent. Why not parent?
Because the woman has her God. The man has his God. So the only authority that comes is God, man, woman. But if the woman is by herself, then which God is she worshiping? Because the woman's God is man.
True.
I hope you know that.
Okay. Yes.
The woman should not be worshiping God direct.
No.
She should be worshiping you.
But wanasema hizo sio za kitambo.
Ati?
Hizo sio za kitambo. Wanasema this year every woman is supposed to be himself.
Independent.
Wanasimamia independent. Exactly.
So ndio kwa maana mimi nilitoka kwa game. Nikasema mimi hii game haijatengenezwa vile naweza cheza na ni win. And many people are not winning, including the super rich.
True.
Yeah, they're not winning because the game is rigged. As long as there is no, the woman does not come from a stable family where the father is the one who has disciplined her. She has grown up under the father. Then how does she recognize your authority as a man?
So it's going to be hard because amelelewa na mama.
Amelelewa na mama. So ile sauti anasikiza ni ya mama.
Ni mama.
So hata mavijana wamelelewa na mama wakisikia mwanaume akiongea wana resist. Anasema, "Ah, I have to resist that because the only authority that I know is my mother. So the only person who can give me instructions is a woman." But if it's a man, watapigana.
Ulikuwa pastor, ukatoka pastor, then why did you decide to move from kuwa pastor?
Ah, si hiyo time iliisha. Ni kama time yangu ya steto. Time kama inaisha. Because una outlive vitu zingine, una outgrow. Nili outgrow religion. I didn't see the need for religion anymore.
But you still believe in church?
No, I don't believe in anything.
You don't believe in anything. What do you believe in?
Nothing.
Just you, Andrew Kibe.
Mi hata nikienda kulala, I don't pray. I don't pray for my food. I don't do anything. Mi exist tu ka cockroach. Wewe una cockroach ikiomba?
I just exist. That's all I do. The time yangu hapa ikiisha, I'm gone. Yeah.
Okay. What the advice can you give? Tuseme a part of marriage tuweke kando. What advice can you give young, young guys or young men wanna grow up sahi through experience in life?
Wasikize video zangu zile nilifanya kitambo.
Okay.
That's the best I can do for them.
So I want you to take us to just give a small thing right now. Sasa mtu anawatch hii episode aseme there's something I've learned through Andrew Kibe through this episode.
Yeah, just focus on yourself.
Okay.
Yeah, wacha kufocus na watu wengine. Nobody's coming to help you. Focus on yourself. Build strong relationships with other men. Collab. Find people you can work with and work. Don't look for friends. Friendship is bullshit. Find people you can work with. People you can build strong relationships with. And then build on yourself every day. Every day you wake up, you're building on yourself. Don't judge yourself too harshly. Make sure you buy my book. Make sure you buy my coins when I launch them.
Okay.
Just constantly work on yourself.
Focus on yourself.
Focus on yourself. Don't focus on your mother. Don't focus on your father. Don't, bro, don't let those things drain you. Don't focus on black tax. Unajua black tax nini?
Nini?
Hii kuka It's like, unaweza sikia kuna best yangu aliuza gari yake na bike.
Gari yake na bike.
He had a very nice car and a motorcycle. Akauza zote mbili ndio aende atengeneze wazazi wake nyumba huko Bungoma.
How?
Because emotions. Ah, unacheka. Kuna msee alinipigia simu ako Dubai.
Okay.
Alichukua loan kubwa sana, atumie madhake do, ndio madhake amalize ile nyumba alikuwa anatengenezea madhake.
Si yake.
Nyumba ya madhake. So now he cannot leave Dubai because of the loan. So he's in Dubai for the next 4 years until he finishes paying the loan. So he cannot come back home.
So he did something haku enjoy but alifanya because of his.
Because mamake ndio alimmanipulate mpaka akafanya hiyo kitu.
Okay.
So with that kind of manipulation, how are you ever going to succeed? Because you have your life.
True.
Remember pia wewe kuna mtu utafika hiyo miaka. So why aren't you building yourself now?
Kuna hii kitu inakuanga ati as a man, let's say ukizaliwa ndio the first born kwenu, unafaa take care your siblings and your mom.
Wajidinye. Wajidinye wote wajidinye. Mimi hata naweza wahepa. Afadhali niende nikaishi Bosnia.
So you know,
Kila mtu ajidinye. Siwezi, siwezi. Bro, hiyo kitu nilifanya, hiyo ni upuzi of the highest order because first these people are not grateful. Ukisota kidogo hivi wanakusahau na wanakuchekelea. Wewe mwenyewe ulikuwa unawapatia. Ukisota tu they will be laughing about you. Anasema "Ah, angalia huyu aliwaste do zake. Na uliwaste do na hizi umbwa."
But it's your family.
Yeah, fuck family, bro. I didn't decide to be born in that family. Si ningezaliwa Saudi Arabia place wako na do.
Okay.
Nilizaliwaje place watu wamesota? So you are the problem. I am not.
You're the problem.
You are the problem.
So if
Mimi siku ile nitaitisha watoto wangu do, nitaenda pale KX. Nijirushe. Time yangu itakuwa imefika. Ati mtoi wangu niko na 30 years ahead of mtoi wangu. Na bado nitaimuitisha do.
Si wanasema unazaa mtoto ili akutake care.
Yeah, that's what Inaitwa black tax.
Ukizeeka. Oh, okay.
Yeah. Yeah, that's bullshit. So, like in America, what they do, the developed families, the grandfather is the one who pays university for the grandchildren.
The grandfather.
The grandfather, he pays university for the grandchildren so that the father does not have such a big weight on himself. So the father can keep building on himself. Ndio pia yeye prepare for who? For the grandchildren.
Oh, wow. That's
Yes. So it's not the other way around.
No.
Uh-uh. It is the grandfather takes care of his son's children when they're going to college.
Okay.
So ndio hii do ikaifanya nini? Ikicirculate the Family.
Ikicirculate kwa familia.
Yeah, because you've had a long time. That's why you're 60. You've had a long time to build wealth. So now use it on your grandkids. Ndio pia huu budako akuwe na time ya kufanya nini? Ya kujipanga. But sasa si Africa tuko the other way round. Firstborn are the most depressed people in Africa. Firstborns.
True, because unapata mzigo zote unapatiwanga wewe kila kitu. Mzazi
Tell me how much of a loser your father has to be for him to throw the firstborn all the responsibility that is his. That is his, that's his responsibility.
Na alikuwa
Bali aende ajiue.
Anakama anaongelesha mtoi wake, anamwambia, "Chukua mtu huyu, fanya nini na yeye na yeye." Fucking bastards.
Yeah, because I remember one of my friend anakuanga amepatiwa mzigo, anafaa lipia watu brother zao watatu shule. Na mzee yake anakuanga kazi ni kunywa pombe, hakuna kitu kingine anafanya huko ushago. End month anapigia.
Unaona mwanaume mzima anachukua simu, anapigia mtoi wake, anamrudisha do. Hapana. Nimekwambia afadhali nijiue before I do that shit. So we have everything backwards in Africa and we need to change that. So stop being emotional, because if you're emotional, you're going to get a woman. If you're emotional, you're going, na ukienda hizi family meetings, "Oh, Haka, oh, have you found anyone?" Kwanza wakiona sasa umeanza kushika shika tudo.
Shigidi.
Ah, tuanti tuote tunatumwa hivi. Ukienda kupakua chakula, aya Haka, ndio kila na modo. Sasa hiyo kitu inaanza kuingia wapi?
Kwa akili.
Kichwa. Na by next time wewe mwenyewe utaleta mtu.
So unapatanga watu wanafanyanga marriage ama wanaoanga because ya familia, juu ya pressure ya familia.
Yeah. So take away the family. Take away the family. If there's pressure, Take away the family.
Take away.
Yeah, just ambia tu family, "Hey, sikizeni, you guys can marry yourselves. I'm not going to get married."
There's a time you said that one of the episodes nilisikiza ukasema being you're fat and you're still going to Pizza Inn, tunaambia nipatie pizza na umenona. Why?
Hata kwa hiyo reflection haujioni, bro. Don't you want to do something?
Is being fat a choice from you?
Yeah, being fat is a, how to say it? I wouldn't say it's a choice, but it is a choice because si ni kukula unakula.
True.
Hakuna mtu ashai kuwa fat ati juu ya kubreathe hewa. Unaona, leo nime breathe mara 10 jo. Si mahamri, donuts, nini. You don't take care of yourself. So if you're fat, you're fat because of your own problems. Take responsibility. You're an alcoholic. You're an alcoholic for whatever reason. As we are seeing the alcoholic. Hata kama ulidinywa ukiwa mtoi, deal with that shit. Whatever trauma happened to you when you were a kid, deal with that shit. You're a grown up now. We don't see the trauma.
True.
We see the
We see you.
We see you.
Yeah, exactly.
Sasa wewe kukuangalia niko sasa hivi kuangalia najua you spend a lot of time in the gym. I respect that. Yeah, even when you're lifting weights, I respect that. I'll respect you because I've seen you've taken time to build this.
True.
The same way I'll respect the owner of this place. I'll respect them because I know what it means to do this.
They put effort to invest something.
Yeah. So when I see you fat, what is that to respect?
Hiyo investment yako.
Investment yako ni unono. So wacha tucheze na hiyo unono yako. Na tukufanye mpaka show.
Ah, okay. Through Andrew Kibe, and you say, like you mentioned earlier, you say you plan to launch your biggest coin in Africa.
Yeah, I'm launching a coin In a few days, yes.
Launching a coin. In a few days. Can you take us through for someone who is anasikia hii kitu for the first time? What's your plan and unataka kuilaunchaje?
So there's a new wave where celebrities can launch coins. Okay? And you can make some money out of it. And you can help the people around you. Wale wako na akili pia wa make do.
Kwani kuna wenye hawana akili?
Huh?
Kuna wenye hawana akili?
Hey bro. Haujatembea Nairobi?
Nimekuwa Nairobi. I just want to know kuna wenye kumbe kuna wenye akili.
Unajua Kama sasa hivi ukiwa na akili, ukisikia kuna deal mpya inakam, unarukia.
True.
Ukisikia kama sasa ile time Bitcoin ilianza, sikuwa na akili.
Oh, Hiyo time ulikuwa na akili.
Unaelewa? Sikuwa na akili, but I was there. Bitcoin ilikuwa $1.
That time.
Yeah, sasa it's $130. $130,000.
Dollars.
Na ilikuwa ni One dollar.
One coin. One dollars.
Na tuliiona na macho. Tukasema, "Ah, hii ni nini?" So even my meme coin, no, is it a meme coin? Yes. So even my coin, I'm launching it in the next couple of days. Wale watu wata adopt mapema wata make do. Because hizo coins vile hizo work, ni if you buy early, then you can trade with these coins. Yeah. So if you buy the coin at maybe 0.001 shillings, inaweza fika 5 shillings.
Oh.
Now we use that 5 shillings. So it's just trading.
Actually, something new. No one had never done something like that in Africa.
No, I've not seen anybody in Kenya do it. Rao did it. Rao launched a coin in March.
Oh.
Yeah, so that is there. Who else has launched a coin in Kenya? I don't think anybody else has done that. But once I launch, utaona hao wengine wote watakimbilia. It is such a nice business, such a nice model.
What happened to Africa?
I failed, bro. I failed.
Ni kitu gani ulifanya mbaya for through that, because you started was
I can promise you that I did nothing wrong. Yeah. I did nothing wrong. I did everything right. I got the people to work for me. I got the marketing right. Did everything right. It just didn't work.
Oh, okay.
Yeah.
But you didn't give up.
Oh no. No. Give up. Give up. Nah, give. Give. Bro, I never give up. Ile siku mtajua nime give up, mtajua.
Okay.
Yeah.
The time then juzi ulifungua YouTube channel, then ikafungwa.
Yeah.
Shida nini? What's the problem? Because I can say you were one of the biggest YouTuber in Africa, in Kenya, I can sema that time when you started, that's 20, walifunga 2023 September ndio walifunga channel yako. Ulikuwa the biggest YouTubers. I don't think there's someone angekufikia what ulikuwa na earn in Kenya. And just suddenly wakadecide kufunga channel yako. What happened?
The system, the same system that tried to assassinate Trump, the same system that assassinated Charlie Kirk, the same system that brought down the Tate brothers, is the same system that came after me. It's the same system. So it's the matrix, the evil, the darkness.
But it's supposed to be there's someone specific mwenye hapendi Kibe.
Ah, hao ndio wengi. Hao hawezi fanya channel ifungwe. Kunipenda ama kutonipenda haimaanishi kitu. It was systematic. It was a proper character assassination. They sat down in meeting somewhere. They did research on me. There's a guy I met, is driving this cab, tells me that he was paid, their company was paid to transcribe some of the things that I say so that they can use that against me when they are putting my case forward to Google. You get?
Okay.
So I was permanently banned from YouTube.
Na even if you open
Hata saa hii nikajaribu kufungua, watatoa. Hata wewe ukafungua channel yako na uweke video yangu, watatoa. Hata hii unafaa ukuwe very careful.
But I think kuna umefanya some videos umefanya na All Time with Ian, Eric, umefanya na
What they do is they demonetize the video.
Yeah?
Yeah.
So the video is there, but you're not earning anything.
No, even you will not earn anything from that video. Hizo video zingine zote uta earn, lakini hii moja.
Why?
I don't know, man. The Matrix. Andrew Tate huitaje? The Matrix. It's the Matrix, my guy.
So, tuambie, most of your content ilikuwa specific about relationship, marriage, and vijana wale na single mothers. And through experience yako unapata most wasee wengi wakifanya content as a content creator in Kenya wako straightforward, like you personally as Andrew Kibe ulikuwa direct the point. You don't like something, unawaambia direct. What was your aim?
I've always been like that. Yeah, so it's freedom. I feel an immense freedom to say exactly what I have in my head. So you see, many of us, most of us talk the way I talk.
True.
But when the camera ikiwashwa, wacha unafikiria mama yako, baba yako, auntie yako, mwalimu wako, pastor. So all those people are going to come into play. So all these people came into play when I started doing my shit. So when I started doing my videos, kuna time Buda alinicall.
Mzae.
Mzae. Akanishauri, ni aje? Nimeambiwa na best yangu mwingine ati kuna vitu unasema kwa internet zenye hazi make sense. Nikamwambia, mzae, sikiza. Wewe unipigia simu nikutumie do. Unafikiri do yangu inatoka wapi? Unafikiri nauza mataa? Yeah? Nikamwambia, please stay away from my business. Stay away. Never mention my business to me again. Not you, not my wife, not my kids, not my pastor, not my president. Nobody. Stay away from my business. Kama unataka kudeal na mimi, wachana na mimi. So you must get to that place where you buy your freedom. So you buy your freedom from your people.
So you do what you want first.
And then when they come to you, you stand your ground. And then let the consequences. Yeah. When is happening?
Wapapase. Yeah?
When is happening?
Hapana, mbona?
There's a Kikuyu saying, Oh, gutire muishi na?
Ndio huyo hapa, ndio huyo hapa. Namusoderia.
Yeah, that one.
Eh.
So the part, no, that's not even the right one. There's one where they hate the person who's telling them who's doing wrong.
Munge, munge.
Mathuire uria mwanĩrĩri that hebu something like that. So me, I'm the guy. I'm the guy who points out what is going on in the society.
What's going on in society?
So some of these things, because a lot of these people are fakers, so they're faking the whole country, they're faking the whole world. So if I point that out, then they use their power, which is a collective power, to take me down. So they sat down, I'm telling you, they sat down in a meeting in a boardroom somewhere, and they discussed what to do with me. It wasn't ati mtu mmoja amefikiria anafanya kazi Google Kenya. No, they sat down somewhere and they discussed content creators na watu wa huko YouTube.
But you are just saying something what is going on in society.
They sat down, bro. It was systematic. They sat down, they decided this is what we're going to do, and they put me in the algorithm. Wakasema sasa algorithm, ukinotice mse, Toa.
Mtoe.
Ukinotice mse, toa. So channel Kibe yuko hapo, demonetize. So it's a program.
What?
They put that program. So unless the new regulations that came up yesterday, where they said they're going to reinstate all the channels they had banned, unless they do that, then I'm never going back on YouTube.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo mani wakifanya hivyo utarudi, you can do back.
Me, I have no problem with anybody. Yangu ni do. Natengeneza do wapi?
Yako ndio.
Yangu ni do.
Aya, juzi hii kitu nilikuuliza tukianza introduction, nani alikuwa na launch boobs zake and I see some of the men walikuwa wameenda huko. Wewe, what can you say about that?
You see, now it becomes clear to me some of the people who, because this depravity is happening because there's nobody who's pointing it out.
Exactly, yes.
It's happening because nobody is saying hii ni upuzi. Yeah? Na unacheki hata mtu kaa Butita.
Jana yeye alikuwa ameguzia.
Butita is their friend, hawati kuwadanganya. Wako hiyo game na hao. Hii industry wako hivi. The only person who's not in the industry ni mimi. But hao wengine wote wameshikana hivi. Au supportiana au enda kwa bash the same nini, wakiwa na white party, wakiwa na pink party, they do this. So they are only doing this because there's nobody who can point out and tell them this is stupid.
Okay.
So utapata wanaume wanaenda pale. Bro, nakwambia hiyo kitu ni deep.
Because I see some videos.
Uliona Frankie hapo mpaka ameenda ameanza
Video mingi sana mtu akisema I wish Andrew Kibe was.
Yes.
Yes. So that's the reason I decided even to ask you that question. What do you say about of that part?
Kwanza hata sijui hata unaweza fanya nifikirie kurudi tena. Niliangalia kitu nikasema this is too sweet bana. Hiyo ningewaokota mbaya, maumbo haya.
Wakote ndio wanakusikiza.
Ah, sasa hizi na morale sijapiga vitu zangu. No, but that's the thing. The people are going to continue doing this until we get a
Because most people, they're still doing what they are doing.
Yeah, I don't think it's going to get better. I think it's gonna get worse.
Because there's no one who is out there to tell them, hey, when mwanaume, you don't need to do this. You deserve to do better than what you are doing.
Kwa imagine wewe sasa na akili zako zote, kibonge la mtu, umeingia kwa hiyo gari yako ukaendesha kwenda kuona matiti za Vera. Uko na akili mzuri bro. You drive. Ama umeingia kwa cab, umekaa kwa cab, magoti kwa nyuma ya dere. Na makende zako uende ukaone matiti. Launching of boobs. No, we're not serious. So Kenya has become like America.
Okay.
Yeah, so we're the 51st state. So yes, all these things will continue happening and it will only get worse.
But I think for me, they need someone like you, disappear, someone who is going to say the truth. Because so most society sasa unapatanga they do things unajaribu kuangalia when mwanaume kamili uko sawa, what you are doing, are you okay to do this? Umelelewa na nani? Because there's no one who is standing and say, hey.
But I'll tell you something also. As soon as they realized that me talking about these things was giving them more traction, some of them went overboard.
Kama Kabahanye na Shosh. They went overboard. Sasa wanafanya vitu wakijua wananifanyia mimi. Because mimi ndaichambua na niwatukane, but there is no bad publicity. Good publicity, bad publicity is the same thing. So hata nikikutukana ujue nakupatia numbers.
True.
So nikaanza kuona nikaa na kuwa played.
Oh.
You see what I mean?
Yes.
Because wanajua wakipiga na mimi ni trap yangu, then itaenda juu.
Kwa hivyo nawauza.
Mimi nawauza mbaya. So at some point watu wakaanza kuniambia, "Kibe, kwani unafanya kazi na wasee?" Nikasema, "What do you mean?" Then it hit me like, hey, wait a minute. Kinuthia is me. And I is Kinuthia. Because mimi si McDonald hao.
Zi,
Lakini hawana McDonald mimi.
Ukiongea kitu itatembea.
Mbaya.
Meaning someone who don't know Kabahanye atamjua kutoka.
So hata wanaweza tengeneza content wakijua hii Kibe leo lazima bonge. So Kabahanye kaanza kuvaa tu thong nini, kujiingiza vitu kwa haga. You know, stupid shit. Yeah.
Do you have any regret for everything you did through your career?
No. No. I don't even regret coming back to Kenya.
So watu wanasema, because I remember the back before uanze kufanya walikuwa wamesema umewekwa na mnyanye. Yes.
Okay, but hiyo achana nayo. Hata kama ni ukweli, hiyo achana nayo. Because there is no proof of that. Eric Omondi, na mimi muita Erica for a reason.
Okay, why?
Because he has homosexual tendencies. Eric Omondi, because why would you lie like a woman?
Oh, okay.
Because wewe ni homo. Ufungue mdomo udanganye juu ya mwanaume mwingine. Why would you lie like a woman?
For me, I think as a man,
So when he sat there and he lied, because he's the one who started the story ya Mnyanye. Alikaa hapo na akapeana press conference. Akasema mimi najua na niko na picha. Ushaiona picha?
No?
But si story ile inaandika ni ukweli.
Kweli, yes.
Yeah, so that's why I call him Eric Omondi.
Because everyone will believe umewekwa na mnyanye.
But did you Hakuna hata picha hata moja, bro.
No? There's no evidence. Ni kuongea.
So kama ni kuongea, si tuongee si wote. So hata mimi naweza muita Erica. Yeah, so I as a man, you should protect your own integrity. Protect yourself from yourself, from those lies that you want to say. Protect yourself. Afadhali you face the consequences, but do not lie. Protect yourself against yourself, against the female nature to lie and to cheat and to steal and to con and to do anything. Protect yourself so that you can live with yourself. Ukijiangalia kwa mirror kila siku, you're happy, you're comfortable, you're not guilty. Protect yourself against yourself.
If things continue vile wanafanya hivi saa hii, what do you see the Kenya itakuwa the next 20 years or the next 15 years?
You'd have to be more specific with that question.
The reason that that is, let's say example vile walikuwa wameenda kulaunch nini?
So imagine sasa wana launch boobs. By kesho si watakuwa na launch vagina rejuvenation.
Okay.
Utaona anaitwaje ule demu ongeza nini kwa senya?
Kanini?
Kanini. Utaona Kanini ako na bash, amesema yeye nimeenda nikafanya surgery nikarudishwa senye ndo. Senye sasa imerudi sasa vile inafaa. Please come and celebrate with me. It's going to get worse.
Okay. I don't talk about politics. Normally we never talk about politics. But I want to ask you this through your experience, because kuna time ulijaribu kuwa politician then ukatoka. Do you think one time watarudi?
Ungeniuliza juu yangu because hata mimi nataka kuvie for presidency.
What? Okay.
Yeah.
Haya.
So mambo ya one time sijui. I don't work with him.
Okay.
Yeah. I don't work with Gachagua. I don't work with Wanjigi. I don't work with any of these people.
Okay.
I'm a man on standing by myself.
As Andrew Kibe said, unataka kuwa president. What is your plan?
I mean, just
Manifesto yako ni gani?
You see, hao watu wanatulead ni washamba.
Okay.
Yeah, so they are probably doing the best they can. Wewe imagine umetoka kwa latrine. Choo yote unapewa unafurahia. Si ndio?
Eh.
So hawana exposure sana, tuwaocha. So whatever they are doing is probably the best they can do.
Okay.
Yeah. So we need to take it to another level. So I cannot fault them, but I know there's a lot more we can do because we are the ones who know, we are the ones who are exposed. So I am going to put my hat in the ring there.
So we as Andrew, what would you do different if you're president right now? What do you really change?
I would change first the education system.
Yeah, that would be my biggest priority. Change the education system.
How?
Do away with this old way of teaching kids where there's one teacher and 50 kids on this other side. Hiyo imepitwa na wakati. Yeah. Do away with us having boarding schools. Hiyo pia imepitwa na wakati. Because boarding schools ni kama prisons. Yeah, so I would change the education system to make sure that parents are more involved in the raising of their kids. Because if you're going to be more involved in raising your kids, then you're not going to have kids until you're sure. Lakini as long as unajua kuna free education na wakienda chuo wanapewa kale ka nini ka yellow ka kwenda kuchukua githeri pale. Imagine mtoto wako anakula githeri at lunchtime daily for 4 years, anakula githeri. Niliona mtoto wangu juzi akiniambia anakula githeri, nikamsikilia huruma sana. Nikamsema, I'm so sad for you that your dad is poor. Yeah, I wish your dad had money.
Yeah. Okay. So if you want to be a president right now, what will you change is education?
First thing to do is change the education system because that's the backbone of any society. And then now we go to the laws about, and then I will change the way men and women interact because we need to start dealing with the issue of single motherhood. We need to deal with it. Si ati to empower single mothers.
What is your problem with single mother?
Because the kids that come from single motherhood are rubbish kids. It's not me who's saying it, hiyo ni ukweli tu. The kids that are raised by mothers are rubbish children. They are not disciplined, hawana focus, hawana nini, criminals. So get away from that bullshit. If we're going to raise our kids, we must be more involved in how we raise our children. Because again, remember, wewe sasa uko 26. Another 20 years, umetoka kwa game ya youth.
Uko kwa 46.
So huyu mwenye ako chini yako atakuwaje? Like now, most of the Kikuyu women who are single mothers are raising their sons and giving their sons their name. Sasa wanaitwa Haka Wanjiru. Shit. Hey. Respect yourself, my nigga.
Haka Wanjiru.
Haka Wanjiru. Na uko hapo tu, au imagine chuo unatukanwa aje?
So Kibe Wanjiru.
Kibe Wanjiru, Kibe Wanjiru, kama Kibe Njeri. There is no other tribe in Kenya where single mothers give the sons their names. Hautasikia Waluhya akifanya hivyo, hautasikia Wajaka akifanya hivyo. Hautasikia Wakale wakifanya hivyo. Ni Wakikuyu peke yake.
Why?
Because Kikuyus are the ones who left the men very long time ago. Mapoko wengi Kenya, Wasapere.
Na shida ni nini?
Si Pokos raise Pokos. Ama nafikiri mapoko toka wapi? Pokos raise Pokos and Pokos and Pokos. Na wakitoka mavijana wanakuwa ni criminal, criminal, wezi, criminal, criminal. Homosexual, criminal, wezi. Oh, hivyo inakuanga hivyo.
So most your problem will come from raising mtoto akilelewa na mama. That's come from your problem because
Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sasa una expect mama raise mtoi aje na asubuhi lazima atoke aende job. Atakuacha kwa haona hauzi. Hauzi akudinye. Ama hiyo
Eh?
Hauzi akudinye.
Atakudinya aje?
Mahauzi udinya mavijana. Ama hiyo hamtaki kuongelea. So akuache ama akuache na auntie yako ama na uncle yako, na uncle yako pia akudinye.
Uncle yako hawezi kudinya because ni uncle yako, atakudinya aje?
Bro, hata mabuda udinya watoi wao.
Nimesikia once once, but as a real man I don't think there's necessary.
In Kikuyu land, it is a big problem. Incest and pedophilia in Kikuyu land is a big problem. A big, big problem. Yeah. So the moral fabric of our society is collapsing every day. Every day. Because we are allowing this depravity to continue. We are allowing for our society to just self-implode. Where now women are empowered, they think they can do these things, but they can't. These women are depressed. They are depressed, they are too stressed. Na si ati sipendi madem, mimi napenda madem. But I see the problem. So the problem is not a particular woman, is that a woman cannot raise a kid because she is not going to be there.
And when she's there, amechoka. So atakuachia house ama kazo ama sistake ndio wasaidiane kuraise. Sasa wewe utasikiza house?
No.
So how you growing? Na mother akikam, mother akisikia umechapwa shule, anakam na zile high heel ka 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 ka, aenda kapigie headmaster makelele. So headmaster hawezi kuguza tena. Sasa wewe you're growing like a weed. So I will change the education system. I will change the. I would start to consciously work on reducing the numbers of single mothers. So we must consciously know how we're going to deal with this issue. Because hizo numbers zitatu affect sana.
So your manifesto yako ni kubadilisha education na system ya watoto wanalelewa na mother, single mother.
Thank you.
That's your
No, we must bring back families. We must bring back families. Yeah, so consciously we must work on families where the man is the head of the home and the woman is one who's helping to raise his kids. His kids. So if you cannot bring back that, then the society is going to collapse. Tupende tusipende.
Mi pakisema na kuanga ni let's say mimi na Andrew Kibe tuko age mate, mimi nishaoa. Then hujaoa, unapata mzazi wako atakuja kupatia pressure na kuambia, "Eh, Kibe, si nani alioa na wewe si utafute kamtu hivi. Hata wewe nini ndio unazeeka." What do you say about that?
Yeah, tell them to go fuck off.
Why?
Because it's my life. It's my life. You have not created a life for me. So this is my life. So I have to find my own way. But if you had created a life for me, then it's automatic. Wewe unaniambia nioe, nioe nani? Nioe hizi takataka ziko Nairobi zinaenda kuiva kila jioni.
Si unasema kwamba
Alafu uimagine huyu dem. Sasa uko na miaka 26. Umefika maybe 32. Okay? Umefika 32. At 32. At 32 umeshika tudo, uko na kagari, uko na focus na hiyo, wacha nao, hao watapita. At 32 umeshika kaflus, hata tuseme 35. Oh. Alafu uende upate dem alianza kwenda club akiwa na miaka 19. Ameishi club miaka 10. Every night ako kwa club lazima apepetwe na mtu. Lazima akitoka hapo lazima achapwe kamoja na mtu.
Miaka 10 imekaa kwa club.
Miaka 10 amekaa kwa club. Na ni kitu. Because kukaa kwa club miaka 10 hiyo wewe you're a veteran.
Lazima uko kitu.
Kakiru. So alafu katoke club kaingie church. Kaanza kuvaa nguo zinafika huku chini.
They do. Yes. Hivyo ndio wanafanyanga.
Alafu wewe because wewe enda church.
Pole.
Wewe enda church. Because sasa ukumbuke sasa umeanza kuwa mtu mzuri. Now you want to be a married man nini. Sasa hata umeanza kwenda church on Sundays. Uende upate retired poko iko pale mbele inaimba hakuna Mungu. Na sasa hiyo amevaa nguo anajua kuna mtu tu atamuona. Wewe uchukue hiyo kitu.
Kitu imekaa kwa club 10 years.
10 years.
Imegongwa.
Not kugongwa, ako na PTSD ya madeki. Akilala anaona tu madeki zikipita kila mahali. Alafu unasema ni bibi yako? Hapana. So what we have, hii crop iko hapa sasa hii. It makes sense. Forget about it. Leave it alone.
Okay, what the benefit of marriage kwa mwanaume? Faida yako ni gani?
Hakuna.
Na zamani ukioa.
Hakuna. No, not in this modern day. There's no benefit. Yeah. In fact, I would say there's something wrong with you if you decide you want to get married. Kuna trauma inaku affect. Because what's the benefit? Ukitaka watu unaweza pata, ukitaka senyu unaweza pata, ukitaka mtu akupikia unaweza pata.
True.
Mtu anaweza kuwa anakaa kila siku anakupikia. It's cheaper.
True.
Ama kama anapika Monday anawacha chakula yote mpaka Friday. It's cheaper.
Mpaka Friday kwa fridge.
Na akimaliza kupika unamdish na anaishia. Tuonane next Monday.
What the difference between generation ya sahi na kitambo sasa, tuseme ya shosho yetu, kuka yetu na sahi, nini change? Nini kujenga ika change?
Ni tulitoka communities. Zamani tulikuwa community based. We used to be people who like to live in communities. So nyi wote mnajuana. Uncle yako nani nini. So discipline ilikuwa rahisi. Because wewe huwezi fanya vitu because ule atakuona, ule atakuona, ule atakuona. So even when we first came into Nairobi, we were living in communities. So those days hata buda mjaka akiona kufanya kitu mbaya anaweza kama ambia buda yako, "Hey, huyu mtoto wako alikuwa na misbehave." Ama hata kudiscipline.
Akudiscipline akwambia enda nyumbani. Na uwezi enda kwambia budako juu budako akisikia umediscipliniwa na mtu mwingine, yeye mwenyewe anakudiscipline. Unacheki?
Yeah.
So macho zilikuwa kila mahali. Siku hizi hakuna macho. Unacheki vile mademu anajivaa akienda club.
True.
Juzi nilikuwa club nyingine hapa juu. Oh, huko Lavi. Beba amevaa kitu kanguo kanafika hapa na ana ngodha. Akikaa hivi chini.
Senye.
Nikaomba tu nikaambia Mungu, for what I'm about to receive, thank you. Because sasa umeleta, umeileta. Yeah? So I'm not even struggling for it.
Inakuja yenyewe.
It has no value. Na ni dem kitu. Bro, beautiful girl, pretty. But ni malaya.
Then unexpected someone else is going to come and amuoe.
So now imagine huyu dem akajitoa tu kwa hiyo situation, aanze kuvaa nguo decent na aanze kufanya tu vitu decent, hata mpaka anatembea na Bible hapo. So utamkimbilia?
True. Yes.
Na ujui sisi tumekuwa tukikula hiyo kitu full time. Na labda bado tunakula. Na tutakuja hiyo wedding yako na tukuchekelee. Angalia haka na ajui haka kadem kalikuwa kananyonya mboo jana. I have done it. Mimi nishaenda wedding ya dem nilikuwa na dini.
Eh?
Eh.
How?
Mpaka nikasalimia mzee, niaje?
Sasa
Congratulations. Eh? Good job, good job on marrying her.
nimekula hiyo,
We are Huh?
nimetoka kukula hiyo kitu. Nimetoka kuikula.
Usiku. Good job. Kaambia dem, ah, congratulations. Hey, na dem anakaa tu. Bro, this world is evil. So if there is no community to back you up, you're on your own. So learn how to live by yourself, learn how to deal with problems by yourself, and bring the right people around you, because your family has failed you. Your family has nobody. Kama sasa ungekuwa na familia maana, hata si lazima nikuulize.
Zi.
Ungekuwa na familia maana, ungekuwa na hizi muscles. Hizi muscles ni trauma. Hii lazima, hii ni kujitoa block. Ama hii ni kujitoa block. Uliangalia ukasema the only way natoka block ni hivi, na ukaenda. Mimi singefanya videos.
True.
Hii ni kujitoa block.
Really?
So kama mimi najitoa block, then I, like the famous guy who said, "I will get married when I want to get married."
Because ukifanya
Gahikadeda. Even if I'm 60, 70, I will, but I will do it on my own time because budangu hakuwa na resources na hakuwa na foresight ya kudeal na hii shida mapema.
Okay, tukimalizia, nani anajaribu kudo what you used to do, nani Sabato. Umewatch video zake, I think umeona video zake.
Yeah, but
Unaweza sema aje? Through you, mpatie advice through you.
I mean, he has to find his own way. He has to find his own way. He has to find what works for him. Yeah. So I don't know what will work for him, but he has to find what works for him. Because he's an intelligent fellow. Yeah, he's seriously intelligent. But I don't know. I don't know what to tell him. I think he should start going live.
We start going live now.
Live, yeah. Time ya hizo video za kushoot shoot hizo zimeisha. Anza kwenda live.
Oh, so the best one is he can make it very
Ndio tuone hiyo personality yake. Unajua live ndio personality inatoka.
True.
Kama kuna personality kaya ya kifuli tutaiona. But live is where it's happening. So start going live. Do if Sabato you listen, tumeanza kufanya live. Utukane watu live. Ndio uweze kusoma hizo comments na nini, ucheze na hiyo game. But hii ingine ata strangle.
Oh, yeah.
Because now he's playing second fiddle. Si mimi ndio nilianza.
Yes.
Sasa wewe utafanyaje the same thing?
You have to come your own way.
You have to go overboard. Do something different. Just add some spice. But you're going to do the same exact thing that I did.
Atasikia, obviously itamfikia.
Of course, lazima. Yeah. So you cannot do the same exact thing that I did or that I'm doing and then expect to be successful. It's very hard. So kama add some spice to it. I don't know. Ama uanze kudinywa haga kwa time unafanya show. I mean, I don't know what you need to do, Sabato, but do it. Yeah. I don't know. I don't know.
Right now, there are so many
Na unajua alikuwa ni mzee wa gospel. Hiyo career yake iliisha dakika 5.
Mzee kutoka Kisii, mtu Eh, Mkisii.
Ni Mkisii? Aya, omonto minto.
There are so many podcasts right now.
Think that time, yeah, umetokea sana sana hii sahi they're trying to do something. And through you have been for podcast for long, umefanya kwa radio, you have that knowledge. Like everything huku unasema is through experience. And right now so many people, they are saying thing, watu wengi wanakopingi vitu zako mingi sana, what you used to do and what you used to say. And I want you to try that last thing waambie. If you are doing something, improve and fanya kitu better than you used to do as Andrew Kibe.
Always, always focus on what you're doing and keep innovating. At some point itajipa. Hata for Sabato, at some point lazima ijipe. Focus on what you're doing and keep doing it. At some point you're going to crack, you're going to hack it. Utaihack. Hata mimi nikikam gym, at some point nitaihack. As long as I keep Keep coming.
I keep coming. And also there's a shout out like nani Cheesy postcards. Amepush na inajipa inapanda.
Rapture.
Rapture.
Yes. Rapture alikuwa na uoga, ilibidi aende aanze kulamba matako ya Mwafu. Lakini juzi nimeona amepata makende akajianzisha show yake. Start. Utatapatapa mpaka upate njia yako. But at some point itajipa. It doesn't matter who you are. And Rapture is my friend, by the way. Hata ukiona nikimtukana. Yeah, he's my buddy.
That guy for comedian He's a beast.
He's a brilliant comedian.
That guy ako really nature na anapeana story yake, akiongea tu unacheka.
He's a real comedian. Ako na story kali sana. I used to watch him from kitambo sana. Wakiwa na Mwafu. Walikuwa NTV. So walikuwa wanafanya show, wanakaa chini, wanatupiga tu ma story za upuzi, tunacheka. Very funny guys. Yeah. But he's gone in the right direction. I think that's a good direction for him.
He's pushing because if I see him, he's trying to push every day, almost 5 videos.
Na unajua Msenge, juzi nimeambia manager wangu, nikamwambia, "Hey, Rico, hebu uliza Rapture kaa tunafanya show na yeye." Rapture alituma message. Unajua saa hii sijajipanga sijui nini. Umbwa wewe. I know, you puny motherfucker. Lambistic little shit. Anaogopa, he is afraid of having me on his podcast.
Yes.
Afraid. Because anajua atakansoliwa. So ameanza kulamba matako ya Gen Z na corporate. Utalamba Rapture. Usilambe matako ya mtu. Usilambe matako ya mtu. Fanya kazi yako. Kufa kama mwanaume. But don't back down, my guy. How you afraid of doing a podcast? Ati juu utakansoliwa? Hey, dead kama mwanaume, bro. Die.
Because if I see, ulikuwa na 6 YouTube channel.
Ah, mob zilikuwa kaa sita.
Zilikuwa almost 6 YouTube
Na walitoa zote. Hata zile zilikuwa nimeupload kitu.
Zote.
Zile nilikuwa na plan ku upload wakatoa zote. I don't have a single YouTube channel. Hata ile niliweka juzi, niliweka only two videos na zilikuwa interview Morara and Khalif Kairo. Wakatoa. Hizo interview ukitafuta leo YouTube hautapata.
What if nichukue interview zako niweke kwa channel yangu?
You want to be cancelled? Cheza kirapture, bro.
So
Cheza kirapture.
Kirapture
Kipuny. Kilambisti kwa sababu unajua hii hata usiweke YouTube. Ukiweka YouTube, the rapture is going to happen. Cheza kirapture the scientist.
But Rapture, why I afraid na umefanya video na Mwafu?
Yeah, I actually found it to be a bullshit because I'm the one who asked for it.
What?
I'm the one who asked for the interview. I mean, for the podcast.
Not Rapture, not Mwafu alikuita?
No. Hii juzi, juzi, I'm talking about 3 days ago.
Yes.
Niliambia Eric, nikamwambia, "Hey, Eric, hebu call, tumia Rapture message. Mwambie I want to be on that podcast." Yeah? Because I like our conversations.
Yes.
So the excuse he gave me is when I said, "Ah, fuck you. Fuck, that's a stupid excuse. Telling me, oh, sahi bado kuna vitu na set. Lakini bado unafanya content. Wewe unacheki pale tunafanya hii content yako.
Yeah.
Setup ni inakaje?
That's simple tu, ina mambo mingi.
Hata hatuna lights.
Yes.
You see what I mean? So if you're looking for an excuse for a reason to fail, there'll always be one. So for that one, I found Rapture to be very puny.
So unamwambia aje?
Fuck you.
Ah, nimesema thank you so much for showing up. Asante sana.
Thank you, my man. I appreciate Oh, leo sioni kama nitafanya kazi.
For showing up. I really appreciate. And That was a very quick workout. You were very
Man, my hands are on fire. You know that.
Workout. And also you can come back to start working out.
But huko kwenye ni mbali. I like the gym. I like the gym. It's a good gym.
But it's
I think for me, I can say Body Fuel is one of the best gym around the city right now at the moment. With the equipment machine wako nazo. Yeah.
Good job.
Wamekeza. And also naona ni wanaume peke yake. So you're not coming there to focus on deals.
On
No, you're focus to lift.
No, cheki madem vile wao wanaonyesha voki. Leo anatembea kitu unaona can see cabbage carrot.
I think we can do a challenge of 12-week challenge transformation. So you can gain weight, then you start even.
12-week challenge.
Yeah, 12 week Yeah, 12 week challenge.
I like challenges. I like challenges.
Yeah, 12 challenge.
So I'm launching my coin and I'll be doing a lot of live streaming in the next couple of weeks.
Okay.
So create a program. Let's see.
We can just sit down and see program. Even for me, where we live, I can just show up. I can come there.
Yeah, I have a gym in my apartment.
If it's not far. Yeah, I can come there. So you can just
Na unajua iko tu chini, iko hapo chini, sijaienda. Iko hapo tu chini.
Fun thing, wase wengi apartment yao iko gym hawaendangi.
Yeah. Afadhali utoke uende ukatafuta huko nje.
Bas, wase wengi mimi najua kuna gym kwao, wanatokanga wanaenda huko nje kutafuta gym.
So kitu tutafanya, unaweza come maybe for 3 days unionyeshe workouts.
No, we're doing only workout is only 3 days per week.
So you show me the workouts?
Yes.
And then me, I'll be doing them on my own.
Yes.
Yeah, because you coming back and forth is too much.
No, there's no problem for me. I'm a personal trainer. That's what I do.
Okay.
So I can just show 3 days per week, only 1 hour.
Hey, sasa 12 week challenge si utakuwa umejimarket na mimi sana. Yeah.
No, the challenge,
Because me, I'm very malleable.
The challenge you do this, your 12 weeks, you're not showing anything. So
Also, we disappear for 12 weeks.
we Disappear, we just disappear. Just put the work.
And then come back and show them this is Very nice.
Exactly. So you take the picture, Kianza,
I like that. I like that. I like that.